Magonjwa ya akili ni tatizo ambalo linampa vikwazo muhusika. Takwimu hapa nchini Kenya zinaashiria kuwa kwa mwaka huu magonjwa ya akili yameongezeka kwa sababu ya dhoruba za COVID-19. Serikali imekuwa ikiweka juhudi na nguvu zake zote kwenye mapambano dhidi ya COVID-19 na magonjwa mengine kuwekwa pembeni. Wagonjwa wa matatizo ya akili wanaripoti kuwa hali ni ngumu wanaposaka usaidizi hospitali. Samuel Boiyo ameugua magonjwa ya akili kwa miaka 17 na hichi ndicho anachokiona kwa sasa.
Dawa zimekuwa zikinisaidia sana kwa sababu saa ile nimekunywa dawa na kwenda for check up, imekuwa ya kwamba sirudi hospitali, isipokuwa tu mwaka imekuwa na hali ngumu juu ya COVID, lakini kitu ya muhimu kwangu ile imenisaidia ni kuwa nakunywa dawa zangu na ninaenda check up kuona daktari follow up, angalie vile anaenda, although kuna ugumu wa madaktari ni wachache kuliko sasa wale patient anaona.
Safari ya kuimarisha mfumo wa tiba na uangalizi wa magonjwa ya akili ilipata msukumo mpya baada ya mpango maalum wa mwaka 2021 hadi 25 kuzinduliwa na Wizara ya Afya. Safari hiyo ilianza miaka miwili iliyopita baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru mabadiliko kufanyika wakati wa sherehe za siku ya Madaraka mwaka 2019. Hii ndiyo njia sahihi ya kujitazama, wanaeleza wataalam.
Ugonjwa wa akili ina njia nyingi za kujitokeza. Mwanzo inaanza tu kama mambo tunasema ni kama stress, kuna upungufu fulani, unashindwa kufikia jambo fulani, na pale unapojikakamua na zile rasilimali ambazo unahitaji kufikia malengo yako hayapo, unapata pale kuna changamoto zaidi, na pale magonjwa ya akili inafanya nini? Inapata nafasi ya kuingia pale. Jambo la muhimu kwanza ni mtu kujikubali kwamba hali iko hivi na kufanya zile changes ama mabadiliko ambayo itamwezesha kukabili hali jinsi ilivyo, kwa sababu huu ni wakati tofauti na mambo pia yamekuja tofauti.
Tamko hilo lilitolewa kwani takwimu zilibainisha kuwa visa vya msongo wa mawazo vinaongezeka. Kwa sasa tayari mikakati ya kuihamisha hospitali ya rufaa ya magonjwa ya akili ya Mathare inaendelea. Dawa na ushauri vina umuhimu mkubwa kwenye afya ya anayeugua magonjwa ya akili.
Magonjwa ya akili yanaweza shughulika kwa njia mingi. Kuna dawa na pia kuna ushauri. Mshauri ataangalia hali yako, ulijikuta aje katika hali hii.
Dawa zile ninazozitumia nikiwa huko ni tofauti na zile natumia nikiwa hapa nje. Kama niko hapa nje natumia dawa za second generation ambazo side effect zake unaweza tolerate, lakini ukiingia huko ndani ni vile tu unapewa dawa zile za first generation na zinakuanga na side effect, unaona kama umezidiwa kuliko hata vile uliingia.
Hospitali ya Mathare iliyojengwa mwaka 1911 itahamishiwa eneo la Ngong iliko nafasi zaidi.